Tanzania.
Unforgettable.
Royal Tour oye! Royal Tour. Hii ni taarifa ambayo inakujia kutoka hapa Arusha ambapo punde imeshuhudiwa maafisa kutoka Jeshi la Uhamiaji kwa upande wa mkoa wa Arusha wakiwa hapa katika afisi za Chama cha Mawakala wa Utalii nchini TATO kupokea vifaa mbalimbali ambavyo vimetolewa ikiwa ni pamoja na mahema, magodoro ya kujaza kwa upepo pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia katika operation mbalimbali ambazo zinatekelezwa na Jeshi la Uhamiaji nchini. Mkakati huu ni sehemu ya mpango wa Tanzania katika kuboresha utalii ambapo ni miongoni mwa sekta inayoingiza mapato ya fedha za kigeni na ni miongoni mwa sekta ambazo zimekuwa na mchango mkubwa hasa katika kipato cha nchi pamoja na kipato cha mtu mmoja mmoja. Na ifahamike kwamba mpango wa Tanzania kwa sasa ni katika kuongeza kiwango cha mapato yatokanayo na utalii kufikia takriban dola za Marekani bilioni 6 na watalii wanaofikia milioni 5 ifikapo mwaka 2025.
Wenzetu wameandaa mafunzo ambayo wanakwenda kuyafanya kidogo katika mazingira ya nje ya ofisi, na walikuwa wana vifaa ambavyo ni lazima wawe navyo ili mafunzo hayo yaweze kuwa na tija zaidi. Basi kwa sababu ya mahusiano mazuri tulionayo, walipotufikishia ombi hilo, basi tukaweza kufanya mpango wa kupata hema hizi mpya 20 ambazo ziko kamili kabisa pamoja na godoro zake ambazo ni inflammable za kujaza upepo, lakini pia na sleeping bag kwa ajili ya kujikinga na baridi. Kwa hiyo hizi zitawasaidia katika mafunzo yao hayo watakayokwenda kuyafanya. Kama tunavyojua, wao wakifanya kazi nzuri zaidi, basi na sisi watalii wetu wanapata huduma nzuri zaidi, wanafurahi zaidi. Kwa hiyo kwa kweli nawashukuru sana pia wanachama wote watatu ambao wameshiriki katika kuhakikisha mahema haya na vifaa vingine vinapatikana.
Na kama mnavyojua, idara ya uhamiaji, jeshi la uhamiaji ndio mlango wa kutokea na kuingia watalii. Kwa hiyo mtalii anapoingia katika nchi yetu, mtu wa kwanza kukutana naye ni uhamiaji. Kwa hiyo tuko karibu sana na TATO, na TATO wanatusapoti sana na tuna ushirikiano mzuri. Kutia maanani pia kauli ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kuingia katika, tunaboresha industry ya tourism. Na ukiona Mama Rais, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametusaidia sana kwenye Royal Tour. Kwa hiyo lazima tushirikiane vizuri sana na TATO. Maana yake sisi ndio tunaoingiza watalii na sisi ndio tunaotoa watalii. Nashukuru sana kwa msaada huu. Kama mnavyojua matenti haya tulikuwa hatuna, lakini haya yatatusaidia sana katika operation zetu na katika mafunzo yetu mbalimbali. Wito mkubwa kwa wadau, naomba sana tushirikiane. Maana unajua huwezi ukafanya utalii sekta moja tu, inajumuisha sekta nyingi sana. Na sisi ni wadau, lakini ushirikiano ndio kitu cha muhimu sana sana sana. Maanake watalii sisi ni chombo cha ulinzi na usalama. Kwa hiyo sisi swala la usalama la watalii lazima tuangalie, na vile vile usalama wa nchi lazima tuangalie. Kwa hiyo tukishirikiana karibu sana na hii organization ya TATO, basi watatusaidia pia katika kulinda nchi yetu.
Sasa kwa sisi TATO sio tu kwamba hii ni hatua ya kwanza au tunahusiana na jeshi hili peke yake, vile vile tuna uhusiano na majeshi mengine kama jeshi la polisi vile vile, kwa sababu ya usalama na mustakabali wa utalii kwa ujumla wake. Kwa hiyo hili si la kwanza na wala si la mwisho kimahusiano. Na kingine muhimu sana ni kwamba sisi kwa namna ya pekee tunawashukuru sana jeshi la uhamiaji kwa sababu sasa hivi mifumo yao tunaiona kwa kweli imekuwa ni mizuri. Wageni wanapata visa na matatizo madogo madogo yanayojitokeza wanayarekebisha hapo hapo bila kumchelewesha mgeni. Kwa hiyo wakati system zetu zinaendelea kuboreshwa, na sisi tunaendelea kuahidi ushirikiano wetu na wao.
Kwa sasa taarifa zinaeleza kwamba kumekuwa na idadi kubwa ya watalii ambao wanafika hapa nchini kuvitembelea vivutio mbalimbali, lakini jambo kubwa linalotajwa kusababisha hali yote hii ni uwepo wa filamu ya The Royal Tour Tanzania, ambapo mhusika wake mkuu ni Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa Arusha.
Azam TV.
Burudani kwa wote.